Ya man, New Wave Sound in Tanzania, ripo la nguli rapa Darassa ambaye ameweza kunusulika kifo usiku wa kuamkia leo. Yes, miongoni mwa stori ambazo zina pop lipo jina la ngulio Darassa ambaye amenusurika kifo alfajiri ya leo, sababu imeweza kubainika kuwa ni chakula. Msanii wa rapa nchini Darassa ameweza kunusurika kifo baada ya kupata changamoto ya ghafla ya kiafya inayodaiwa kusababishwa na chakula alichokula usiku wa kuamkia leo. Kupitia Instagram yake pale Insta story, Darassa ameshukuru Mungu pamoja na madaktari na wauguzi waliomuwahi na kumpa matibabu ya haraka baada ya kukimbizwa hospitali majira ya saa 10 alfajiri. Amesema hali yake ilibadilika ghafla alfajiri ya leo kuwa mbaya kiasi cha kutishia maisha yake, huku chanzo kikitajwa kuwa ni chakula. So bwana, so we have to be care kwenye upande wa misosi. Darassa amewapongeza wataalamu wa afya kwa jitihada zao za haraka zilizosaidia kudhibiti hali hiyo kabla haijawa mbaya zaidi. Kwa sasa ameruhusiwa hospitalini na anaendelea vizuri nyumbani, akisema tukio hilo amelichukulia kama nafasi ya pili kutoka kwa Mungu na ataishi kwa tahadhari zaidi kuanzia sasa. Oi, miongoni mwa story ambazo ni kubwa, and of course Darassa ndio kitu ambacho kimeweza kumkuta right now, na we know kwamba Darassa ni miongoni mwa nguli wa rap ambao wanazidi kufanya poa sana kwenye karne ya 21. Na pale IG Insta story yake na mnukuu alivyoandika, watu tuzidishe umakini sana, maisha yanazidi kuwa katikati ya hatari nyingi. Leo saa 10 alfajiri nilikuwa karibu kupoteza maisha yangu kwa sababu ya chakula tu. Namshukuru Mungu na washukuru wauguzi na madaktari kwa kulichukulia tatizo kwa uzito na kutuliza kwa wakati. Kwa sasa nipo nyumbani na naendelea vizuri kiasi. Nimepokea hali hii kama nafasi nyingine niliyopewa kwenye maisha. Ninaahidi kuitumia tofauti sana. Asante kwa kila aliyeniweka kwenye dua zake. Asante kwa kila aliyenijali. Popote ulipo, upendo wenu unauthamini sana. Nikipata nguvu kidogo tu leo au kesho nitakuwa studio siku nzima. Alhamdulillah, nafasi nyingine ya kuendelea kuishi. Ni miongoni mwa SMS kubwa ambayo anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye maisha yake. And of course, kama wewe ni mwanadamu, we know kwamba kuna muda lazima tuwe karibu na Mungu, au sio bwana? So Darassa ametoa funzo kubwa. So time ambayo unakula chakula, make sure kwamba wale ambao wanakupikia chakula unawathamini, unawapenda, kwa sababu sumu ni bei ndogo. Yes, ni story ambayo ina pop kibongo hapa Mile Media TZ. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe, and then utazidi kuwa kwanza kupata stories zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo utazidi kuburudika na kusikiliza kila ambacho kinachukua nafasi kubwa kwenye upande wa entertainment. One more time, Vida.